Sana mtazamaji wa kipindi cha ujenzi siku ya leo, kuna kipindi kizuri sana nimekuandalia hapa. Tuko na mtaalamu wa masuala ya ujenzi na tunaangalia maeneo sahihi ya kujenga nyumba. Sasa hivi ni msimu wa mvua na kila mahali kuna changamoto. Umeona mafuriko, watu wamejenga karibu na mito, wengine wamejenga mabondeni, wengine milimani, kote huko kuna changamoto. Sasa tujenge wapi? Tupo na mtaalamu kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Sehemu yetu ya kwanza ya saiti atatuambia namna gani tunaweza kuchagua ardhi iliyo salama kwa ajili ya kujenga nyumba zetu. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na majengo marefu. Ukiangalia majengo mengi hapa mjini yametumia vioo kama sehemu ya kuta zake, lakini pia kama sehemu ya urembo. Kwa hiyo tuko na mtaalamu kwenye kipindi cha ujenzi atatuambia ni kwa nini na yanakuwa na faida gani ikiwa majengo marefu yatatumia vioo zaidi kuliko kuta za tofali au na kupaka rangi. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andike EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya saiti, na tupo na mtaalamu wa ujenzi Mr. Kiwango, ni mbunifu wa majengo na mkandarasi. Na kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo tunazungumzia wewe sasa hivi unapotaka kujenga nyumba, ulishawahi kufikiria kwamba nyumba unayotaka kujenga inaweza kupatwa na mafuriko? Inaweza maji kuingia? Inawezekana. Sasa mkandarasi anatuambia leo kwenye kipindi cha ujenzi hatua za msingi kabisa kabla hujajenga nyumba yako unapaswa ujue nini. Tuko na mtaalamu leo kwenye kipindi cha ujenzi, atatuambia namna bora ya kujenga nyumba zilizo bora na kuepukana na maji kuingia kwenye nyumba zetu. Sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kujenga nyumba, lakini je, watu pia wana changamoto za nyumba zao kupatwa na mafuriko. Mtaalamu, hii inasababishwa na nini?
Kunahitajika uelewa fulani kwenye namna ya kuchagua site ya ujenzi wako. Kwanza uende site ujue eneo langu lina mwinuko, eneo langu liko flati, eneo langu liko chini kiasi gani, msimu wa mvua lina tabia gani. Baada ya hatua hiyo ni muhimu sana kushirikisha wataalamu kwenye mfumo wako wa ujenzi. Kuanzia kwenye ramani, mtaalamu aende site akushauri pia jinsi site ilivyokaa. Kuna mambo mengi ambayo akifika site atayagundua, mwelekeo wa maji, site yako ina tabia gani kwa maeneo ambayo ni yanayozunguka, mfano barabara. Unajua mafuriko mengi kwenye site ambazo watu wengi wanakumbwa na changamoto hii, maji yanatokea barabarani. Yasipotokea barabarani, yanatokea kwenye site jirani. Kila mtaa una namna yake maji yanavyoenda. Sasa unapokuwa umeamua kuchagua site fulani kwa ajili ya ujenzi wako, lazima ujue mfumo wa kupokea maji ya jirani yako na namna ambapo maji yako utakavyo channel yaende sehemu husika. Sasa mambo yote hayo atakuguide mtaalamu wako. Changamoto kubwa ambayo tunaiona kwa sasa hivi ni kwamba watu wameamini kwamba nikishakuwa na ramani inatosha, kwamba nitamtafuta mtaalamu atanichorea ramani yangu nzuri. Baada ya hapo kwa uoga au kutokujua, anaamua kuendelea na fundi wake. Sasa fundi haya mambo hawezi kuyajua, kwa sababu baada ya kuchora ramani kuna hatua ya muhimu sana kwenye ujenzi, setting out. Kuna ukiseti jengo lako siku ya kwanza, urefu wa msingi lazima uamue kwamba msingi wangu utaenda juu labda mita 1.5 au 1.2, utakuwa na ngazi labda 4 kuingia ndani, ngazi 6 kuingia ndani, au msingi wangu utakuwa mrefu, nitajaza ili niweze kupata level nzuri kulinganisha na namna ambavyo maeneo ya jirani yalivyokaa. Kwa hiyo mambo yote haya yanachangia kwenye Swala la mafuriko kwenye nyumba za watu. Zipo nyumba nyingi maeneo kadhaa ambao kwa bahati mbaya labda mtu hakujua, alienda msimu wa kiangazi, amechagua site yake, ujenzi umeanza bila mtaalamu, wataalamu walishaachwa nyuma wakati wa ujenzi wa msingi. Mvua inaponyesha sasa, maeneo yanafuatwa na maji. Ukiangalia maeneo kama Kibada, sehemu nyingi za Mbweni, Ununio, Geza Ulole ni maeneo ambayo yana flat lands. Sasa eneo linapokuwa na flat land, ukajenga msingi wa kawaida, kule maji hayatembei kwa haraka. Kwa sababu maji hayatembei kwa haraka, utashangaa maeneo yako ya nje yanajaa maji.
Sasa kwa maeneo kama Kibada au Mbweni ambayo sasa hivi yanaonekana wananchi wake wanalalamika sana kwamba maji yanaingia kwenye nyumba zao, nini kifanyike?
Kwa wale ambao tayari wameshajenga na maji tayari yanawafuata, tegemezi lao kubwa nadhani ni ujenzi wa miundombinu ya kuyatoa maji sasa nje ya maeneo, ikiwa ni kama mitaro ile ya barabarani, mitaro ya mtaani, hiyo ndio namna pekee. Ila kwa wale ambao bado hawajajenga, kunayo haja kubwa sana ya aidha katika level ya manispaa na mipango ya kule, waone ni wapi sehemu stahiki ya kujenga mitaro mikubwa kabla maeneo hayajaendelea. Wakiweza kufanya hivyo, na maana kila mtaa utapeleka maji kwenye ile mitaro mikubwa. Ila kwa hao ambao tayari wana changamoto hiyo, ni wao kujipanga sasa kimtaa mtaa, maji yatoke kwenye majumba zao, kuwe na mitaro pembeni ya barabara, mitaro iimarishwe na mitaro pia ijengwe kitaalamu, slope iwe nzuri, maji yawe yanatembea. Kwa namna hiyo wataweza kunusurika.
Kuchagua ardhi ni sahihi au ni kiwanja kizuri mtu kuchagua kwenye kiwanja chenye mwinuko au kwenye kiwanja ambacho ni level?
Nisingemshauri mtu aende eneo jipya ambalo ni flat akachagua ardhi kwenye eneo ambalo ni flat kwa haraka. Mimi kwa ushauri binafsi ningesema kwamba maeneo ambayo yana slopes ni mazuri sana kwa ujenzi wa Dar es Salaam. Ingawa gharama yake kidogo ni kubwa kwenye wakati wa ujenzi, lakini kwanza kwa muonekano baada ya ujenzi na namna ambavyo maji yanavyotembea ni perfect places za kuchagua. Kwa hiyo mimi ningechagua maeneo ambayo yana slope.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba maeneo yenye mwinuko yanasaidia zaidi kuepukana na changamoto ya mafuriko?
Eneo likishakuwa na slope, maana yake maji yanajichannel yenyewe yanaenda. Tofauti na eneo ambalo liko flat. Eneo likiwa flat, maji hayajui sehemu ya kwenda mpaka ya channel. Sehemu ambazo ni sloped yana channel yenyewe. Changamoto inayokuja kwamba kwenye maeneo ambayo ni flat kuwa na mafuriko ni kwa sababu jukumu la kujenga mitaro linakuwa kwa wakati eneo linaanza kuendelea linakuwa halina mwenyewe. Kwa sababu jukumu la kujenga mitaro halina mwenyewe, wanategemea natural flow ya maji. Ndo hiyo hasa inayosababisha maji yanatuama kwenye maeneo.
Ukitaka kuchagua ardhi ni vizuri ukaangalia eneo ambalo lina mwinuko, kwa sababu litakusaidia wewe unapojenga kuepukana na maji kujaa kwenye nyumba yako kwa muda mfupi, kwa sababu mvua zinaponyesha, basi kama una eneo ambalo liko kwenye bonde au eneo ambalo liko flat linakuwa na changamoto. Lakini mtaalamu, hapo hapo mtu atataka kufahamu gharama za ujenzi kwenye eneo la mwinuko na kwenye eneo ambalo ni la flat inakuwaje?
Kwa mtazamo wa haraka, maeneo ambayo yana muinuko mkubwa kidogo au wakati yanasababisha labda ramani zile za nyumba zinakuwa na misingi mikubwa, kwa hiyo inamforce mtu kuwa na underground rooms au tunaita basements, ambao sasa mtu akishajua kwamba eneo langu litakuwa na basement, anaona tayari mbona tayari jengo langu linageuka kuwa gorofa, gharama inakuwa kubwa. Lakini sasa tukirudi kwenye upande ambao hauna miinuko, flat lands, itakulazimu unyanyue msingi, unyanyue kweli kweli ili uendane na tabia ya eneo, kwamba ndani ya site yako ufanye filling nzuri, msingi ujaze, tofali zitaenda nyingi. Kwa haraka haraka mimi naona bado gharama ni zile zile.
Yaani kwa upande sasa wa barabara kufikika, kwa mfano tumeenda maeneo kama Kinyerezi kule, yaani kupandisha mlima umechongoka namna hii, mpaka mtu akafike nyumbani kwake, Huoni na mtu ambaye yuko Kigamboni, yeye anaona tu ni rahisi, ana drive gari yake anaingia kwa haraka.
Barabara ikiwa mbovu, hata kama ni flat land, accessibility inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nadhani ni kuinvest zaidi kwenye kutengeneza miundombinu ya barabara. Lakini maeneo yaliyoko juu bado nitasema ni maeneo ni stahiki ya kujenga kwa Dar es Salaam, kwa Dar es Salaam hii. Kwa especially kwa sasa hivi mnaweza kuona jinsi gani maeneo ambayo yaliyoko chini yanavyoathirika na maji na mafuriko kwa wingi. Na tutegemee kwamba kama njia stahiki hazitachukuliwa kwa haraka ku rescue situation ya kutoa maji mtaani kwa kutengeneza miundombinu mizuri, bado tutarudi kule kule kwamba mafuriko kwa maeneo ya chini hayataisha.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tunaishia hapo kwenye upande wa kujenga. Mtaalamu ameelezea kwamba inapaswa kuzingatia namna bora ya kujenga nyumba ili uweze kuepukana na mafuriko. Sehemu ya pili kipindi hiki tutaendelea nacho wiki ijayo, na tutakuwa na mada hapa namna ambavyo mipango miji sasa inachangia watu kuingia kwenye mafuriko na ni maeneo gani ambayo sasa yanaathirika zaidi. Kwa mfano maeneo ya mito, maeneo ambayo kuna barabara, maeneo ambayo hakuna drainage system, vipi yanaathiri vipi wakazi na ni jukumu la serikali kufanya nini ili kuhakikisha kwamba sasa sehemu ambazo watu ambao wako katika maeneo ya pwani, especially Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, wanawezekaje kuepukana na hili janga la mafuriko katika nyumba zao. Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha ujenzi kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea finishing ya majengo makubwa. Unapokuwa unajenga jengo kubwa kama hoteli, unajenga apartment, finishing yako ya jengo kwa nje inatakiwa ionekane vipi? Tuko na mtaalamu Magido hapa, atatuambia yeye amefanikiwa vipi kufanya finishing ya jengo la kisasa, lakini pia atatupa tips muhimu za kuzingatia unapofanya finishing ya jengo. Sio nyumba ya kuishi, jengo kubwa ambalo litachukua watu wengi kwa wakati mmoja. Mwonekano wa nje unabeba mwonekano mzima wa jengo. Na sasa mnapofanya finishing ya majengo haya, hasa mnazingatia nini?
Ukiangalia jengo kwa ukubwa wake, tunasema lina masini, yani jengo ni kubwa. Kwa hiyo likishakuwa kubwa, unatakiwa utengeneze mazingira jengo lisiogofye. Yani mtu anavotembea karibu ama anapolisogelea, jengo lisionekane kama linaleta taharuki katika muonekano. Yani mtu asipate hofu. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Ukiwa na jengo labda la ghorofa 10, halafu limepakwa rangi nyeusi tupu, nadhani ukipita karibu uvutiwi kulisogelea lile jengo, linakuwa kama linatengeneza mazingira ya kuogofya. Kwa hiyo tunasema falsafa nyuma ya majengo makubwa, tunasema jengo lazima liwe ni rafiki katika macho, katika muonekano, limvutie kila mtu kuona, sio jambo la ajabu. Linaweza likaonekana kama ni jengo kubwa, livutie watu waone kwamba hili jengo ni refu, ni kubwa, lakini lisiogofye. Kwa hiyo rangi ama finish ambazo zinatoka kwenye majengo haya marefu ama makubwa, tunasema lazima ziwe ni rangi nyepesi. Lazima ziwe ni rangi nyepesi. Kwa hiyo tunaposema rangi nyepesi, unaongea labda rangi kama nyeupe, unaongea cream, unaongea grey, hizo ndo rangi nyepesi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza jengo zuri likawa na activity nyingi ndani, lakini kwa mazingira ya nje namna ulivyoliweka alishawishi mtu kuja. Kama unatumia labda ni material ya kukladi, kwa sababu katika finishing ya majengo makubwa unaweza kukuta ni majengo ni sehemu chache ambazo ama balance kati ya finishing ya rangi, kuna sehemu unafanya cladding ya material kama look bond. Kwa hiyo lazima ufanye ile balance, unafanya check and balance kwamba look bond unayotumia inatakiwa isiwe na rangi inayoshout. Look bond ambayo haishout walau rangi zake zicheze mle mle, inaweza ikawa ni white, inaweza ikawa ni grey, inaweza ikawa ni cream, na rangi ambazo zinafanania fanania na hizo rangi tatu unazozitaja. Not necessary ikawa ni zile rangi tatu.
Sasa tukija kwenye selection ya mpangilio, kwa Kwanza, majengo makubwa yana combination ya vitu vingapi kwenye finishing zake?
Kwenye finish ni moja inategemea na matumizi ya jengo, lakini pia inategemea na urefu wa jengo. Kwa mfano, ukishakuwa na jengo refu sana, tuseme labda gorofa 50. Gorofa 50 kuanzia labda tuseme gorofa labda ya 30 kwenda ya 50. Ni sehemu ambazo ni juu sana. Tunategemea hali ya hewa kule juu inakuwa ni tofauti na mazingira ya kawaida. Tayari ushaanza kwenda kwenye elevation za juu, hali ya joto inabadilika, hali ya upepo inabadilika. Hatutegemei utakuwa na maeneo ambayo yako wazi sana. Kwa hiyo tegemea, kwa hiyo cladding ya kule ama finishing ya kule, tunasema mara nyingi unatumia glazing, unatumia vioo ambavyo vimefungwa. Kama ni maeneo madogo sana yanahitaji access, labda ndo unakuwa na vioo ambavyo una madirisha ya kupanchi kidogo kwa ajili ya labda mtu anataka kuona nje. Lakini kama inahitajika kwamba hilo jengo limekaa kwenye mandhari watu wanatakiwa kuona nje, maana yake ile glazing lazima iwe na vioo ambavyo vinaruhusu watu kuona mbali ama kuona nje. Kwa hiyo consideration sasa ya nini kinawekwa, moja inategemea na matumizi ya jengo. Kwa mfano hoteli. Hoteli imewekwa iko umestation sehemu location yake, unahitaji kwa mfano kuona mandhari ya bahari. Kwa hiyo ule upande wa bahari tunategemea obvious utakuwa na sehemu, utakuwa na outlet ziko ndani ya jengo, lakini mtu anaweza akaview, anaweza ku access. Lakini pia unaweza ukatengeneza labda kuna wind corridor, watu wanaweza wakapata upepo kutoka baharini, lakini isi affect lile jengo, ile structure ya jengo lenyewe upepo. Sasa balance ya rangi, kuna cladding. Sasa cladding kwa mazingira yetu sana tunatumia hizi Alucobond. Alucobond kwa kifupi tunasema ni combination ya aluminium na cobalt, ndio inakutengenezea hiyo kitu inaitwa Alucobond. Ni aluminium and cobalt. Kwa hiyo hayo material yametengenezwa, moja yanahimili hali ya hewa kwa maana ya joto, kuna baridi, lakini kuna mvua, kuna jua, yanahimili hiyo. Lakini faida mojawapo ya hayo material ni rahisi kusafishika. Tuna hizi cranes ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya usafi. Nadhani wewe unaona watu wananing'inia wanajaribu kufanya usafi wale majengo. Sasa ile ni rahisi kufanya kuliko ukilipaint jengo. Alafu ukilipaint jengo limeenda juu sana kule, hali ya hewa ina change, kunaanza kuwa na baridi. Unatengeneza mazingira ya unyevu, kuna baridi. Kwa hiyo kama ni rangi inachuja mapema sana. Kwa hiyo hayo maeneo mara nyingi jengo likishakuwa refu, unaona linakuwa na glazing kubwa kuliko sehemu za rangi. Jambo lingine ambalo ni la msingi kabisa ambalo ni technical kwa upande wa hizi glazing, lazima uangalie umezungukwa na nini. Kwa mfano, jengo lako namna lilivyokaa, unaweza ukalistation likakaa, tunasema likakaa east west. Halafu huo upande mmoja kuna makazi ya watu. Ukiweka glasi ukafanya full glazing, jua likipiga ule mwanga una aksi kwenye makazi ya watu, unawaumiza wale watu wote. Kwa hiyo jambo lazima pia ulizingatie. Kwa mfano hapa tulipo, hili jengo lilipo hapa ni corner plot hii, makazi ya watu ukiangalia unaona ni mbali kidogo. Ukiangalia huku kuna maduka, ni maduka. Kwa hiyo ukifanya glazing haiwezi kuathiri moja kwa moja. Kwa hiyo tunaangalia ni wapi unafanya glazing. Zingatia sisi tuko kwenye eneo la kitropiki ambalo tunapata jua sana na tunapata joto sana. Kwa hiyo lazima ubalance. Kioo kinatengeneza reflection ya kioo inatengeneza mwanga mkali, lakini pia inatengeneza joto sana. Kwa hiyo lazima unapoposition ama unapotaka kuweka vioo uangalie. Haishii tu kwenye design, unaitafuta ile beauty.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, naamini sasa utakuwa umenufaika hapa kuelewa ni kwa nini ukienda majengo marefu mengi yametumia vioo pamoja na hizi alcobond kwa kiasi kikubwa na wala sio rangi, kwa sababu mtaalamu hapa ameweza kutuelezea. Leo tumepata siri hapa na sisi ya kuelewa kwa nini haya majengo yanakuwa na muonekano huu. Pengine wewe ulikuwa unahisi kama fashion tu, lakini kuachilia mbali fashion, lakini pia kuna issue ya matumizi ya jengo na muonekano wake ndio unapelekea finishing za namna hiyo. Na kingine mtaalamu, kwa kuzingatia sasa hilo na aina za rangi ambazo umezisema, Ni maeneo gani sasa mtu anakuwa anaweza kaweka rangi, maeneo gani akaweka vioo, maeneo gani akaweka cladding?
Na nafikiri mwanzoni niligusia kidogo maeneo ambayo yanakaa rangi, tunasema ni maeneo ambayo yanapaswa kuwa yanafikika kiurahisi. Pakitokea pana hitilafu yoyote unataka kufanya repair ama maintenance, hilo eneo liwe linafikika kwa urahisi, kwamba unaweza ukamleta technical personnel kwa ajili ya kufanya repair, asitumie mechanical means sana kupafikia pale. Lakini maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, ambako ndo tunafanya sana hizi glazing kwa maana ya kioo kwa ukubwa wake, tunafanya maeneo ambayo moja ikae kwenye eneo ambalo kwa mfano tuna mvua za ukanda wa pwani. Kwa ukanda wa pwani niongelee kwa Dar es Salaam, labda na mikoa ambayo imekaa tu ukanda wa pwani kwa ujumla. Tunaelewa mvua zinanyesha, sio mvua za upepo sana. Kwa hiyo hilo eneo angalau ambao unapiga glazing likae kwenye uelekeo, mvua zikinyesha inaweza ikafanya ni self cleaning, yani ile kioo kinaweza kujiosha chenyewe. Usiweke kwenye eneo ama kwenye engo ambako hata maji hayawezi kufika, hata upepo hauwezi kufika. That's why ukiangalia majengo marefu hapa kipindi cha mvua unaona kama yanang'aa, majengo ambayo yana full glazing ni self cleaning. Mvua inanyesha ili inasafisha ile glass inakaa saa inang'aa. Kwa mfano jengo liko full glazed, una define vipi zile floor? Unaweza ukatengeneza strip ya Alucobond kulifuata lile jengo, yani kufuata zile floor ikadefine. Mtu anaweza akapita akadefine ile number of floor na termination ya jengo, kwamba ili jengo roughly kumbe inaweza likawa na ghorofa 40. Kumbe unaweza ukadefine kwa macho, you don't need to count kwamba uende uhesabu hizi ni ghorofa ngapi.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi bwana, mimi naishia hapa leo kwenye finishing ya majengo makubwa, na umeweza kufahamu kwa kiasi kikubwa majengo makubwa yanafanyiwa finishing na vioo, kuna rangi kidogo, lakini pia kuna hizi alcobond ambazo zinatumika sana kwenye urembo, na rangi inaweza ikatumika pia kama deco kwenye zile mikunjo ya jengo. Pia wanaweza wakapitisha strip za rangi kutofautisha kati ya floor moja kwenda floor nyingine. Mtaalamu, mimi nakushukuru sana.
Basi na mimi naomba nikushukuru tena kwa mara nyingine.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana, asante sana, asante.
Shukrani sana.
Karibu tena site.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, unaweza ukatuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutaongelea sasa namna gani watu wa mipango miji wanatakiwa wafanye ili kuhakikisha kwamba katika majiji makubwa maji yanaondoka kulingana na maendeleo ya ujenzi yanavyokuwa kwa kasi na watu kuondokana na mafuriko. Tutajua hayo wiki ijayo, mtaalamu anashauri namna gani ifanyike basi kila mtu aweze kuishi sehemu salama. Na kwenye fahari ya nyumba tutaongelea mpangilio mzuri kabisa katika chumba kimoja. Naamini kabisa labda wewe umekusha kujenga nyumba yako au umepanga chumba kimoja, uishije basi ile maisha yaweze kwenda kuwa sawa na unjoy mazingira yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andike EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.